Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu sasa inaitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kujibidiisha kwenye uchaguzi ujao katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Miongoni mwa mapendekezo ya tume hii ni elimu ya umma kuhusu uchaguzi, mafunzo zaidi kwa maafisa wasimamizi wa uchaguzi na maandalizi bora ya teknolojia. Kwenye kikao cha kutoa ripoti yake kuhusu uchaguzi mkuu wa Agosti 9, tume hiyo ya KNCHR ikiongozwa na mwenyekiti wake wa kitaifa Roseline Odede imeitaka IEBC kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa ili kuwafikia uchaguzi bora.
Again, I would like to echo the words of the Vice Chair of the CAJ, who called for the gathering of duty bearers to see to the implementation of the recommendations. I want to tie this with what ELOG said about a compendium. If we have a compendium, then having those duty bearers together to work towards ensuring implementation will be a strong way forward in these issues. And we take both issues on board, and we thank you. So at this point, I would like to conclude by stating that the report that we have provided, as stated earlier by Director Ann, provides strong recommendations to duty bearers, which, if acted upon, will usher in a new dawn, ensuring elections next time are held against a strong backdrop of rule of law, respect for human rights, progressive reforms, and a peaceful environment.